Kizaazaa kilishuhudiwa katika bunge la kitaifa tena leo ambapo wabunge wa Azimio la Umoja One Kenya wakiondoka kwa hamaki baada ya Spika Moses Wetangula kutangaza kwamba Kenya Kwanza ndiyo yenye wabunge wengi bungeni. Uamuzi wa Wetangula ukiwa tofauti na ule uliotolewa na mahakama wiki jana. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Emmanuel To, ni kwamba wabunge wa Azimio sasa wametishia kusambaratisha ndoa yao na serikali, wakidai wenzao wameanza kuwahujumu.
Order. Order. Members standing around Honorable Junet. Honorable Junet, take your seat for.
Ni uamuzi uliongojwa kwa hamu na hamumu. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula
Order, Honorable.
akiwasha moto pindi tu alipotangaza matokeo ya walio wengi bungeni.
The Kenya Kwanza Coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House. I have not received order. Order. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party consists of 154 members. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members.
Uamuzi huo ukiwakasirisha wanaazimio.
Mr. Speaker, I want to say that today you are Ngamatek. Ngamatek is the strong man. You are stepping on my mother's toe. But I will respectfully tell you, Mr. Speaker, that I don't agree with you as a strong man, that you are stepping on my mother's toe. And as Azimio, we are going to take further action until you stop stepping on my mother's pipe.
Thank you, Honorable Speaker.
Wakiondoka kwa hamaki ndani ya bunge, wakitangaza hali ya hatari ya ndoa yao na Kenya Kwanza walipowahutubia wanahabari.
It is going to be messy, it is going to be noisy, and it's going to have casualties. I promise you. It is going to have casualties, I can promise you.
We know the first casualty.
Yeah, and we can see it is getting smelly already.
And as Azimio, as we had indicated, this is not the end. We have withdrawn our members from the House Business Committee.
Let us respect court orders. Court orders are not supposed to be debated and a question put in the House on court orders.
Uamuzi huu wa spika sasa unabatilisha uamuzi wa mahakama uliobatili uamuzi wa Spika Wetangula wa mwezi Oktoba mwaka 2022. Ni uamuzi ambao unatarajiwa kuibua mihemko ndani na nje ya bunge, huku wanaazimio la Umoja One Kenya sasa wakisema wenzao wa Kenya Kwanza wamewachezea shere, wakiahidi mapambano katika siku zijazo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Bunge, Nairobi.